Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Hii itabaki kwenye kumbukumbu yako ewe mwanasoka Tanzania, nje ya Tanzania pia, ambao unaifahamu Simba Sports Club kwamba ni miongoni mwa klabu ambazo inawezekana kwa sasa zina mafanikio makubwa kutoka Afrika Mashariki na zimefanya vizuri kutoka Afrika Mashariki. Kumbuka imeingia kwenye klabu 8 bora barani Afrika, Afrika Mashariki na Kati, ikiwa ni pamoja na klabu ya kwanza Afrika Mashariki pia kuweza kuingia, na klabu pekee pia Afrika Mashariki iliweza kutinga hatua ya robo finali. Lakini hayo hayatoshi, ni kwamba Simba sifa yake kubwa hiyo imekuwa na mchakato wa kuweza kuwasilisha maombi kwa wachezaji ambao wanatamani kuichezea Simba Sports Club. Simba wamepata maombi ya wachezaji wapatao 100 wanaopendelea kuichezea timu hiyo. Msemaji wa Simba Haji Sunday Manara amesema wachezaji wanaotaka kuichezea Simba wanatokea ndani na nje ya Tanzania, kwani Simba ni ya kimataifa. Tena wengine wameandika barua wakionyesha kuwa na nia ya kuja kuichezea Simba, lakini kuna utaratibu maalum wa benchi la ufundi ndio wanajua wanamhitaji nani kwa wakati gani na kwa nini. Kwa sasa Simba ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu bara ndio timu yenye mvuto zaidi kutoka katika kufanya vizuri zaidi katika ligi ya mabingwa Afrika na ligi yao ya Tanzania TPL, ambako wameendelea kufanya vyema zaidi katika michezo mbalimbali. Timu ya Simba imetangaza viingilio katika mchezo wao wa robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya TP Mazembe Englebert ya kule Lubumbashi, Kongo, utakaochezwa Jumamosi Aprili 6 uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara kiingilio cha chini ameitaja kuwa ni shilingi 4,000 mzunguko, watakaonunua tiketi mapema kuanzia Aprili 2 hadi Ijumaa saa 6 za usiku, lakini siku ya Jumamosi tiketi hizo zitakapatikana kwa shilingi 5,000. Viingilio vingine ni shilingi 10,000 kwa VIPA, shilingi 20,000 kwa VIPB na shilingi 100,000 kwa tiketi za Platinums. Manara amesema kauli mbiu itakayotumika kwenye mchezo huo ni Yes We Can kwa mara nyingine tena, ikiwa ni marudio ya kauli wakiamini kwamba inakwenda salama. Tunakwenda na slogan ile ile ya Yes We Can kwa kuwa imelipa nguvu na itakuwepo salama zaidi kuwa tukicheza bila presha, tukiwakabili Mazembe huku tukijua ubora wao, lakini Simba ishazoea kushangaza Afrika na dunia kwa ujumla, kwa tutafanya hivyo Jumamosi. Hayo amesema Haji Sunday Manara, ofisa habari na msemaji wa Simba Sports Club ya Kariakoo iliyoko chini ya mwekezaji mkuu Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, miongoni mwa uwekezaji mkubwa na ambao umesababisha Simba kufika hapa ilipo. Kwa mara ya kwanza Yes We Can ilitumika katika mchezo wa hatua ya makundi dhidi ya J Soul uliochezwa uwanja wa Taifa, Simba ikishinda magoli 3-0. Kwa hiyo tusubiri kuona dhidi ya TP Mazembe Yes We Can itafaulu tena ama itafeli. Haji Manara ni mbunifu na ameendelea kuwa mbunifu wa karne na karne, akisema sekretariati ya kwake, kichwa chake pamoja na wenzake wanaokaa kujadili haya maswala. Kila laheri Simba kunako mchezo dhidi ya TP Mazembe Jumamosi ya tarehe 9 na Aprili 13, ambako wataelekea kule Lubumbashi kucheza na DR Congo. Mpango ukiwa ni kupeleka mashabiki 48 watakwenda kuishabikia timu hiyo ikiwa inacheza katika uwanja wao wa ugenini kwa ajili ya kushanikiza ama kushaikiza na kushangilia kuweza kupata matokeo ugenini. Mimi naitwa Kevin Nova, tu Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tuchekiane hivyo Twitter, Facebook, on Instagram kwa jina moja tu la Kevin Nova. Asante, mimi natia nukta nangu. Sina makubwa zaidi ya kukwambia subscribe, lakini pia usisahau kuacha maoni yako ama comments kuhusiana na hichi ambacho nimekizungumzia hapa kuhusiana na taarifa hii, na mimi nimesikiliza mwanzo mwisho, na unalo jambo la kuweza kuliandika, karibu sana, wala usipate wasiwasi wa aina yoyote ile. Hakikisha tunabonyeza sehemu ya comment, unaandika yale maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Hakikisha tu usiende kinyume na taratibu za mtandao ama mitandao ya kijamii. Nazungumzia cyber link na vingine kama hivyo, inaweza ikakupeleka katika hali ambayo pia sio nzuri.